Jeshi la Israel linasema lilimuua kiongozi wa kidini alikuwa anadokezwa kumrithi aliyekuwa kiongozi wa Hezbollah Hassan Nasrallah katika shambulio la anga karibu wiki 3 zilizopita. Hashim Safieddine alifariki katika mashambulizi ya anga katika eneo ya kusini mwa mji mkuu wa Lebanon nchini Beirut, kwa mujibu wa jeshi la ulinzi la Israel. Zaidi na Martha Saranga.
Kundi la Kiislamu la madhehebu ya Shia nchini Lebanon, Hezbollah, linalopambana na Israel halijathibitisha kifo cha Safieddine. Kiongozi wake wa awali Nasrallah aliuawa katika mashambulizi ya anga ya Israel huko Beirut mnamo Septemba 27 baada ya mashambulizi ya anga karibu na uwanja wa ndege wa mji huo tarehe 4 Oktoba. Maafisa wa Hezbollah walisema wamepoteza mawasiliano na Safieddine, huku vyombo vya habari vya Marekani vikiwataja maafisa wa Israel wakisema mhubiri huyo ndiye aliyekuwa mlengo wa shambulio hilo. Siku ya Jumanne, jeshi la Israel lilitoa taarifa ikisema Safieddine aliuawa pamoja na Ali Hussein Hazim aliyetajwa kama kamanda kutoka makao makuu ya ujasusi ya Hezbollah kufuatia shambulizi kwenye ofisi hizo za kijasusi huko Beirut. Katika hatua nyingine, Umoja wa Mataifa umesema kwamba Israel imeruhusu safari 4 pekee za misaada zilizoratibiwa kaskazini mwa Gaza katika kipindi cha wiki 3 zilizopita. Katika taarifa yake, shirika la kusimamia haki za binadamu la Umoja wa Mataifa limesema lilikuwa na mpango wa kutuma safari 70 kama hizo, lakini nyingine zilizuiliwa katika vituo vya ukaguzi vya jeshi la Israel. Katika mkutano na vyombo vya habari, msemaji wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Farhan Haq amezungumzia kuhusu changamoto ambazo ofisi ya uratibu wa masuala ya kibinadamu imekuwa ikikumbana nazo kaskazini mwa Gaza.
Our colleagues in the Office for the Coordination of Humanitarian Affairs warned that people suffering under the ongoing Israeli siege in North Gaza Governorate are rapidly exhausting all available means for their survival.
Wenzetu katika ofisi za uratibu wa masuala ya kibinadamu wameonya kwamba watu wanateseka kufuatia kuzingirwa na Israel katika eneo la kaskazini mwa Gaza, wakikwamisha namna zote za kufanya maisha yao kuwa na nafuu.
OCHA stresses that civilians must be protected, whether they move or stay, and they must be able to receive the humanitarian assistance they need.
OCHA inasisitiza kwamba raia lazima walindwe iwapo watahama au watabaki, na bado tunasubiri kibali cha kuwasaidia waliofukiwa na kifusi cha majengo yaliyoporomoka huko Farujai na Jabalia.
This is what international humanitarian area of Jabalia. This is what international humanitarian law requires. Israeli authorities continue to deny OCHA's request. Fallujah area of Jabalia.
Aidha, raia waliokuwa wakikimbia kambi hiyo waliambia BBC kwamba maiti zilitapakaa mitaani kufuatia mashambulizi ya Israel. Daktari Naina Bala, mfanyakazi wa kujitolea katika shirika la Médecins Sans Frontières huko Gaza, akizungumza na BBC alielezea alichokiona alipokuwa huko.
I would characterize what I saw there as a level of devastation and suffering that I have never seen before, and that is inconceivable and very difficult to wrap your head around.
Ninaweza kuelezea nilichokiona pale kama kiwango cha uharibifu na mateso ambayo sijawahi kushuhudia hapo awali na ambacho hakimithiliki na ni ngumu sana kuingia akilini. Kila mtu ameathirika huko Gaza.
Somebody telling me their story.
Kila mtu alikuwa na hadithi yake.
Everybody has been affected in Gaza.
Kila mtu amepoteza wapendwa wake.
Everybody has a story. Everybody has lost loved ones.
Kufuatia simulizi za kuogofya zinazoshuhudiwa huko, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina lilitoa wito wa kusitishwa kwa mashambulizi kwa muda ili kuwezesha namna salama kwa familia ambazo bado zinataka kuondoka, huku hospitali mbili katika eneo hilo zikionya kwamba zinakabiliwa na hali ngumu ya utoaji huduma.
Taarifa yake Martha Saranga. Jopo la majaji watatu nchini Kenya linatarajiwa kutoa uamuzi hii leo kuhusu uhalali wao wa kusikiliza kesi iliyowasilishwa na aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua anaipinga uamuzi wa bunge la Senate kumwondoa wiki iliyopita. Ijumaa iliyopita mahakama iliamuru mchakato wa kumwondoa Gachagua usitishwe kwanza, dakika chache tu baada ya bunge kumuidhinisha waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki kuchukua nafasi yake. Gachagua alienguliwa na Seneti siku ya Alhamisi iliyopita kufuatia kukubaliwa kwa mashtaka matano kati ya 11 yaliyomkabili, ikiwemo kuchochea migawanyiko ya kikabila na kuhujumu idara ya mahakama. Zaidi na Florian Kaijage.
Majaji hao watatu wanatarajiwa kutoa uamuzi huo leo Jumatano saa 9:30 alasiri iwapo watajitoa katika kesi ya kupinga maagizo ya kuzuia kuteuliwa kwa Kithure Kindiki kama naibu rais. Majaji Eric Ogola, Anthony Mrima na Freda Mugambi waliweka tarehe hiyo baada ya pande zote kuwasilisha kwa undani namna walivyoteuliwa kusikiza kesi hiyo. Naibu rais aliyetimuliwa Rigathi Gachagua kupitia jopo lake la mawakili wakiongozwa na wakili mwandamizi Paul Muite walisema kuwa mtu pekee ambaye ana uwezo wa kusimamia suala hilo ni jaji mkuu. Walitaka kufahamu ni wakati gani faili hilo lilitoka Kerugoya saa 10 jioni Jumamosi kumwezesha naibu jaji mkuu kuwateua majaji Anthony Mrima, Eric Ogola na Freda Mugambi ili kusikiliza shauri hilo. Ni katika mahakama ya Kerugoya ambako amri ilitolewa kumzuia Kindiki kuchukua wadhifa huo. Gachagua alitimuliwa Alhamisi baada ya seneti kuidhinisha kuondolewa kwake na bunge la taifa mnamo Oktoba 8. Maseneta walipiga kura kuunga mkono mashtaka matano kati ya 11 yaliyowasilishwa dhidi yake na mwasilishaji wa hoja ya kuondolewa madarakani, mbunge wa Kibwezi Magharibi Mwengi Mutuse.
Taarifa yake Florian Kaijage.